It's like how wanawake sometimes hawajielewi kabisa. 'Cause unajua before the man that take action ya kukuja kujiintroduce kwenu, aseme ya kwamba amekupenda, afanye ABCD, assign all documents, aseme ya kwamba wewe ndiye chaguo lake, achukue hiyo hatua ya kukuchukua kukuleta kwake ili aishi na wewe, atakuwa amefikiria mambo mengi sana. You know, ladies, wasichana ni wengi sana, wasichana ni wengi sana, but before mwanaume afanye maamuzi ya kukuchukua wewe msichana aishi na yeye, atakuwa amefikiria sana. And indeed, wewe ukifika bado unaendelea kumcheat in relationship, unachat na wanaume wengine mkiwa kwa kitanda na yeye, sio ya kwamba haoni hizo vitu zote. No, wanaume wana akili sana, lakini hiyo vitu zote anaona, anajua ya kwamba wewe unamcheat na mtu fulani, even anaweza kuwa anajua huyo mtu ambaye unamcheat na yeye, but do you know what, wanaume wanatumianga reason, akili yake anaweza jifanya anaona, ameona kitu Yesu inauma, lakini hazungumzi. Unaona, but it will reach at a time ambayo akifanya maamuzi yake hananga reverse gear. Hiyo ndio shida ya wanaume, akifanya maamuzi hananga reverse gear. Na mwanaume ni mtu wa kuvumilia shida, ni mtu wa kuvumilia maneno, lakini akiamua anaamuanga once and for all. Umeona? So si ati huyu jamaa anaweza kosa kitu ya kufanya, si ati alifikiria. So wewe the time wewe mwanamke ukikaa hapo ukifikiria kwamba niliolewa na bwana mwingine mjinga even hata hafuatilii maisha yangu. No. Ni venye take that time kufuatilia maisha yako. But in silently. Lakini wewe unajiona mjanja sana, but mwanaume ni mjanja zaidi yako. Anajua na kwamba unamcheat. Yeye anafikiria everything, anatoka asubuhi anarudi usiku. Struggling to get kitu ambacho kinakufaa kama mwanamke kwenye nyumba ama ndani ya nyumba, but you are just there cheating on him. Mbona usitumie kichwa chako vizuri? Mbona wanawake msitumie vichwa? Mbona msifanye maamuzi ambayo at least inajenga, inaleta amani, inafurahisha hata mume wako akikaa na tabasamu? Sio kwamba mume akitoka kazini akikaa kwa kiti ni stress tu, hajui atafanya nini. Yaani amekumbwa na matatizo, kazi matatizo, kwa nyumba matatizo. Try to make your husband happy. Try to negotiate with him. Try to share some ideas. Mwambie when you are away, this and this happened. When you are away, I really missed. Jaribu kumwambia maneno ambayo yanamtuliza roho. At least hata akiwa nje ajue ya kwamba I have somebody who I can relate to.